Bodaboda, kuna bajaji, na ukifika pale uliza kwa mchungaji na mwalimu na nabii Samuel Joshua Sanga wa kanisa la Mlima Horebu. Ratiba zetu za ibada mahali pale, kila siku ya Jumapili kama leo tunakuwa na ibada inayoanza. Ya kwanza ni hii ambao tupo pamoja na wewe redioni, na Mungu mahali hapa anakuhudumia, na nilikueleza hii ni ibada kamili ambayo ina kila kitu cha kukuvusha na kukusogeza mahali, lakini ina kila jambo ambalo lina majawabu ya mahitaji yako. Na mahali hapa nilikueleza ni kama sadaka lazima iachiliwe, kwa sababu huwezi kwenda katika ibada au kanisani na Mungu akakuhudumia na ibada yako isikamilishwe na sadaka. Kwa ni muhimu sana, tutakupa namba zetu za simu, namna ya kuachilia sadaka yako, ili Mungu ambaye ameendelea kutuweka kufika hapo na kukufikia aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ibada zetu ya pili ni ibada ambayo inaanza saa 3 mahali pale mpaka mida ya saa 6, na tuna ibada nyingine ambayo inaanza saa 9 na itaenda mpaka saa 12, na hiyo ni ibada ya maombi na maombezi na kufunguliwa. Mungu amenitia mafuta kwa ajili ya kona hiyo juu ya eneo hilo la uponyaji. Kwa hiyo usikose, fika na utamuona Mungu mahali pale. Lakini leo kuna jambo kubwa sana ambalo Bwana ataenda kututendea, na nitaanza nalo mahali hapa kulieleza kwa sehemu, lakini tutaendelea nalo pale na litakuwa lina baraka kubwa sana. Tutakuwa na somo ambalo lina mwendelezo, linahusu kwa habari ya kufunguliwa kutoka kwenye laana za tumbo la uzazi, na nilitembea kwa sehemu na leo nitagusia, lakini kutakuwa na mwendelezo wake pale. Na nimejifunza mara nyingi neema ya somo hili, jinsi ambavyo inaweza kuwavusha watu. Kwa hiyo fika, usikose saa 3 kamili, wai usije ukakosa siti, kimbia mahali pale, fika, uliza vijana bodaboda, kanisa la Mlima Horebu kwa mchungaji Sanga, na Mungu atakuhudumia. Wewe ambaye uko Dar es Salaam, hebu fika, na namba zetu za simu ninataka niziachilie hapa, na hizi namba zitakusaidia. Hebu andika namba hii, namba ya Voda ni 0759
0759
0759 99 86 68.
0759 99 86 68.
Namba yetu ya Tigo ni 0679
0679 68 20 55.
68 20 55. Nairudia tena 0679 68 20 55.
0679 68 20 55.
Wasiliana kwa namba hii, na namba hii unaweza ukaachia sadaka yako, na jina litakalotokea ni kanisa la Mlima Horebu, na Mungu atakubariki sana. Tunaendelea na ujenzi wetu, na tunamshukuru Mungu ya kwamba mwezi wa 5 mwanzoni tutaanza kuzindua hatua ya kwanza ya ujenzi wetu katika baadhi ya majenzi tuliyokuwa nayo. Tulikuwa na jengo la ujenzi pale, ujenzi wa choo kikubwa cha kisasa kabisa, na tunatarajia kukizindua mwezi wa 5 mwanzoni, na tutazindua pia ofisi ya mchungaji mahali pale, lakini ujenzi wa jengo la kanisa unaendelea. Kwa hiyo unaweza ukazituma sadaka zako. Wale ambao wameendelea kuzituma, ninasema Mungu awabariki sana. Lakini wewe mwingine achia sadaka yako na utamuona Mungu akikutendea. Basi nipende kuomba kwa ajili ya kuleta neno ambalo Bwana amenipa kulileta mbele yako, na nitakuwa nina dakika chache pale mwishoni za kuweza kuwaombea wahitaji na watu wenye shida mbalimbali. Naamini leo kuna jambo Mungu atafanya kwako. Ninajua mahali ambapo unapita, kwa sababu kuna namna ambavyo Roho wa Mungu nikiwa njiani nakuja alikuwa ananisemesha ya kwamba kuna watu kadhaa walikuwa wanapita wanalia. Kuna mama ambaye dakika hii unanisikia ulikuwa unalia sana juu ya uzao wako na juu ya ndoa yako na uchumi wako, lakini Mungu amenipa majibu katika maombi yanayo nitaomba dakika ya mwisho, Bwana atafanya kitu. Na wewe ambaye una mgonjwa yuko mahali, unaweza ukachukua chupa yako ya maji na tukaomba kwa imani, kuna kitu Mungu atakiachilia Ndani, na usisahau kutushirikisha ile miujiza na majibu ambayo Mungu amefanya. Wabarikiwe wale ambao wamekuwa wanatushirikisha ile miujiza, jinsi ambavyo Mungu amekuwa anawahudumia, na Mungu atakubariki sana. Baba mwema, ninalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye Mungu umemwandaa ili kuweza kumhudumia. Asante kwa ajili ya watu wale waliopo mikoani. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu wanaotufuatilia kona zote za dunia kupitia mitandao yetu ya kijamii na mitandao ya EFM. Mungu wa Ibrahim, ninawasogeza saa hii katika meza yako ili wakapate kula na kunywa maneno ya uzima. Nami ninaachilia damu ya Yesu juu ya fahamu na fikra zao, ili neno hili ya Bwana likapate kuwa na msaada ndani yao, lakini likapate kuwa na majibu na muujiza kwa mtu huyu, ili siku moja asimame na kusema Yesu ni Ebeneza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, nawe utaenda kutenda. Nami ninaipeleka damu ya mwana kondoo nikivunja nguvu zote za yule mwovu na kila aina ya vizuizi, mapepo yanayokaa kwenye anga na kila utaratibu, nguvu zote za giza toka kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ipenye ili kuachilia nguvu ya utendaji wa neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen.
Amen.
Basi msikilizaji wangu, tuna somo letu ambalo lina mwendelezo. Nimekuambia Mungu ameachilia neema na mafuta pia ya walimu ndani yangu, na nilikueleza mara nyingi Mungu anapotaka kuleta msaada au majibu yoyote ya mahali ulipopita, tabia yake moja. Daudi kwenye ile Zaburi anazungumza, hulituma neno lake na kutukomboa kutoka katika maangamizi. Hakuna namna ambayo Mungu anaweza akaleta msaada isipokuwa ni katika neno lake. Tuliangalia somo ambalo lina kichwa mimi ni mwalimu, penda kuandika pia itakusaidia hii. Linasema kufunguliwa kutoka kwenye laana ya tumbo la uzazi. Na nilizungumza kwa wigo fulani kwa habari ya tumbo la uzazi. Nilisema tumbo la uzazi lina maana kubwa sana. Achana tu na maana yake ya kimwili, lakini lina maana kubwa sana katika hali ya kiroho pia, kwa sababu tumbo kama tumbo kwa namna yake tunaweza kusema ni kiwanda ambacho ndicho kinaweza kumtengeneza mwanadamu katika huu mwili kuishi hapa duniani, na kwa sababu ndio chanzo cha asili ya mwanadamu kuzaliwa kwake. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni very potential, ni eneo ambalo nyeti sana, ambapo Mungu analitazama ili kuwekeza vitu alivyovikusudia vitakavyokusaidia kuweza kutembea katika lile kusudi alilokuumbia hapa duniani. Na kama Mungu ana kusudi na wewe hapa duniani, na shetani na yeye ana mpango wa uharibifu ili kuliharibu lile shauri ambalo Mungu alikuumbia lisiweze kutendeka sawasawa katika maisha yako hapa duniani. Kwa tuliona ile siku katika ile Yeremia mlango wa kwanza ya kwamba Mungu anasema neno la Bwana lilimjia Yeremia na kusema, kabla ya mimba yako kutungwa nalikujua, na ulipokuwa tumboni nalikutakasa, kisha nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Nilikueleza kwa habari ya vitu vikubwa vitatu. Mungu anasema nilikujua, maana yake roho yako ilikuwa katika madhabahu yake, kwa sababu mtu ni roho na nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hiyo roho huwa inatoka kwa Mungu, lakini mwili chanzo chake huwa ni mbegu inayotoka kwenye kiuno cha baba na inaingia kwenye tumbo la mama na kufinyangwa mahali pale, ndipo ile roho yenye uhai wa kimungu inaingizwa katika ule mwili ambao unaanza kutungwa mimba kwenye tumbo. Na Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana, inasema nalikutakasa tangu tumboni. Lile neno kutakaswa maana yake nilikutenga tangu tumboni. Angalia mwisho, anasema ili nikuandae kuwa nabii wa mataifa. Na nilikueleza pointi kubwa, lile neno kutakaswa, kutengwa. Kwa nini Mungu aliamua kumtenga Yeremia tangu tumboni? Hebu fikiri kama Mungu asingeamua kumtenga Yeremia tangu tumboni, nini kingelitokea katika hatima ya Yeremia ya baadaye? Bila shaka tunaona kama Mungu asingelimtenga, maana yake lile kusudi la unabii lingeligeuzwa. Huyu mtu si ajabu angebadilishiwa, hata angepewa uganga wa kienyeji. Nilikueleza last time, waganga wengi sana asili yao ni watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu aina ya matumbo yaliyowabeba mama zao hawakuwa na ushirika na huyo Mungu, ili kujua aina ya watoto waliobeba ni watoto wa namna gani. Na nilikueleza kuna kitu ambacho Mungu anazungumza sana na mwanamke anapobeba mimba, akimwendea kumuuliza Mungu kwa njia ya maombi. Na leo tutaingia ndani ili kuweza kuchungulia. Mke wa mtu mmoja anaitwa Manoa Ambiwa kwa habari ya mtoto atakayembeba ya kwamba huyo mtoto atakuwa ni mnadhiri tangu tumboni, na huyo mtoto jina lake alikuwa ni Samson, ambaye baadaye Mungu alimtumia katika kazi kubwa sana ya uamuzi juu ya taifa la Israeli na lile kabila la Yuda waliokuwa kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilikueleza kitu kingine cha ajabu sana. Tuliona pia ya kwamba Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani, nami nimezaliwa katika hali ya uovu. Maana yake ni nini? Huyu mtu ameandaliwa na Mungu kuwa kuhani na mfalme, lakini anakutana na shida kuanzia kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo lile jema anaotamani kulitenda anajikuta anashindwa kuperform katika kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amemwandalia, kwa sababu ndani ya lile tumbo kulikuwa na hatia, na ile hatia ikamtengenezea mazingira ya kitu kinaitwa uovu. Uovu nilikwambia ni aina ya makosa ambayo yanakuwa yanarithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na kwa sababu hiyo yanakutengenezea mazingira ya kiadhabu. Kwa kuna mahali unapita, lakini unajikuta kuna shida fulani inakukwamisha. Wote tunajua Daudi namna alivyompenda Mungu, lakini shida moja aliyokutana nayo ni kona ya uzinzi ilimbana sana, lakini atukuzwe Mungu aliyempa namna ya kutengeneza kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile Zaburi tuliona ya 58 anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamefarakana wakisema uongo. Kwa hiyo nilikueleza kuna aina ya tabia inaweza ikatengenezeka tangu tumboni. Fikiri unakutana na mtu ambaye anakuwa muongo tangu tumboni, anakuwa mwizi tangu tumboni, anakuwa malaya tangu tumboni. Huyu mtu huwezi kumbadilisha kwa namna ya kawaida. Tumeona wapo watu ambao wanaokoka, lakini kuna baadhi ya vitu vinawakwamisha sana ili kukaa katika uhusiano mzuri na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ya neema ya wokovu inapokuja huwa inaishughulikia roho, lakini uharibifu huwa unakaa kwenye nafsi na ule mwili. Kwa hiyo roho ndiyo inayookoka, lakini mwili na nafsi huwa vinapokea uponyaji, na ndio maana Mungu ameachilia mafuta mabichi juu ya aina ya watu waliowaita kwenye kona hiyo ili kuweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenituma leo eneo ambalo leo ninataka tulichungulie kidogo.
Amen.
Ninataka tuangalie aina ya kitu kinachoitwa mapigo na adhabu katika eneo la ngazi ya ukoo au familia au katika ngazi hata ya kitaifa. Biblia inaeleza kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 20 na ule mstari wa 18, kulikuwa na mtu anaitwa Ibrahim na mke wake anaitwa Sara, walienda katika mji fulani, na Biblia inasema yule mfalme wa ule mji alikuwa anaitwa Abimeleki, alimpenda yule mama na kumchukua Sara kumfanya kuwa sehemu ya mke wake. Biblia inasema Mungu akakasirika, na ndipo Mungu akaachilia adhabu ya namna hii. Nami ninanukuu mstari huu wa 18, maana Bwana alikuwa amefunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim. Bwana alikuwa amefunga matumbo. Ninataka uangalie namna ya eneo ambalo Mungu alipeleka adhabu kama mapigo baada ya kumgusa mke wa nabii wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu huwa anaheshimu wake wa masihi zake, na Biblia inasema eneo moja ambalo Mungu alipeleka adhabu ni juu ya matumbo ya watu katika ile nchi. Sasa swali linakuja, kwa nini Mungu asipeleke adhabu ya njaa? Kwa nini Mungu asipeleke adhabu ya mvua kutokunyesha? Kwa nini Mungu apeleke adhabu ya kufunga matumbo? Fikiri ile nchi kama ingefungwa matumbo miaka yote, na kile kizazi ambacho kipo baada ya muda kinakufa. Kwa lugha nyingine, kulikuwa hakuna kizazi kingine kitakachoendelea kuwepo kwenye lile taifa. Kwa tafsiri nyingine, tunaweza kusema lile taifa lilikuwa linaenda kufutika, kwa sababu taifa ni watu na watu wanategemea kuongezeka kwa njia ya kuzaliana. Fikiri matumbo yao yamefungwa, kulikuwa na nini? Ni adhabu moja kubwa sana. Na ndio maana katika eneo ambalo kuzimu wanapambana, ninataka niongee kuliko habari hata ya kutuletea utaratibu wa uzazi wa mpango za mtoto mmoja. I say, ninampenda sana na kumkumbuka sana baba yetu hayati Magufuli, namna alivyo facilitate watu kuzaa, kwa sababu heshima ya taifa ni watu wake, na Biblia inasema furaha ya mfalme ni watu wake. Kwa hiyo idadi ya watu wanapoongezeka, kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni rasilimali watu, ni nguvu Kazi imeongezeka. Leo tunaona taifa kama Marekani linakuwa ni taifa kubwa linalotisha kwa ajili ya population ya watu. Leo tunaona taifa kama China, robo tatu ya watu duniani ni wa China. Kwa nini? Kwa sababu idadi yao ya watu imewasaidia hata kuongeza uchumi wao. Kwa hiyo hata dunia nzima wakifunga masoko, idadi ya watu inatosheleza wao kuweza kuishi, kulisogeza taifa lao. Hiki ndicho ninataka niguse. Kwa hiyo adhabu ambayo Mungu alipelekea kufunga yale matumbo haikuwa adhabu ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huwa kuna kitu ambacho kinaweza kikaachiliwa kama pigo au adhabu katika ukoo au katika familia. Tunaona hii ililetwa kufunga matumbo yao, lakini Mungu kama analeta adhabu, huwe na uhakika hata miungu au mizimu au mapepo yanaweza yakacheza na adhabu ya staili hiyo hiyo. Fikiri adhabu ya mizimu imekuja juu ya ukoo, inaweza kwamba msifungwe eneo la kuzaana, lakini mkoo mmeachiliwa laana ya aina fulani, msisome. Ninaongea na ukoo ambao wanatamani kusoma, lakini wote wamejikuta wamefanana viwango vya elimu. Jaribu kuchunguza, ukiona viashiria vya namna hii ujue kuna shida ya tumbo la uzazi, na kwa sababu hiyo lile tumbo limebeba aina fulani ya maisha. Kwa hiyo mnatengenezewa viwango fulani vya maisha, hamtakiwi kuwa na mafanikio wala ustawi, na hiki ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninazungumza kona hii? Unaweza ukaangalia historia ya mtu anayeitwa Ibrahim. Yeye na mke wake Sara walikuwa na shida ya tumbo la uzazi. Ibrahim hakuwa na shida juu ya viuno vyake. Ndio maana hata Sara alipomletea yule mjakazi anayeitwa Hajiri walipata mtoto. Lakini kusudi la Mungu alikuwa kwa Hajiri, kusudi la Mungu alikuwa kwa Ketura, kusudi la Mungu lilikuwa kwa Sara. Na kwa sababu hiyo unaona vita iliyokuwepo juu ya lile tumbo la uzazi la Sara haikuishia pale. Ibrahim amekuja kumpata Isaka, Isaka amekuja kumuoa Rebeka, na Biblia inatuonyesha Rebeka naye akabanwa kwenye tumbo la uzazi. Kwa nini? Kwa sababu lile tumbo lilikuwa limeumbiwa kubeba aina fulani ya watu. Hapa nataka nirudie, kuna baadhi ya matumbo yameumbiwa kubeba wafalme, maraisi, waziri, makatibu, wabunge, wafanyabiashara wakubwa. Matumbo ya namna hiyo huwa yanawekewaga aina ya alama ya kiroho na Mungu, na shetani anapoiona huwa anapambana nayo, na ndio maana unakuta kuna kuwa na vita sana, hata staili ya kuzaliwa kwao na mimba zao. Wengine hata kubeba mimba inabidi waende kutambika au waende kwa waganga wa kienyeji. Oh, sikia neno la Bwana. Mungu amenituma niseme na wewe leo. Yawezekana kuna uharibifu ambao unatembea nao, kuna mahali unatamani kusogea lakini unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya mabatilizo na adhabu na mapigo kwa ajili ya kosa fulani walilowahi kufanya labda bibi zako, lakini hawakujua kile ambacho kilikuwa kimetamkwa, lakini kimeendelea kuwa trendi, kwa hiyo kinafuatiliza. Hii siongelei upande wa tumbo la mama yako, upande wa mama tu, hata baba naye alitoka kwenye tumbo la mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaiona shida hii haikuishia kwa Isaka, hii shida imeendelea hata kwa Yakobo. Mke aliyempenda anaitwa Raheli, Biblia inasema na yeye alibanwa katika uzao, akawa na yeye na utasa. Ile iliyotokea kwa Abimeleki wakati wa kosa la kumchukua Sara, ile iliendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nataka tuende pointi ya pili. Jambo jingine, huwa kunaweza kutokea uadui na roho ya mafarakano tangu tumboni. Biblia yangu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 na ule mstari wa 21, ninataka ninukuu 21 hadi 23. Biblia inaeleza kwa habari ya mwanamke aliyebeba mimba baada ya kuombewa na mume wake anaitwa Rebeka. Biblia inasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. 22 Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Ninataka niongelee tumbo la uzazi, jinsi mwanamke huyu aliyekuwa tasa, baada ya maombi Mungu aliyoyajibu, Biblia inasema Mungu akaruhusu watoto mapacha kwenye tumbo lake. Na Biblia inasema huyu mwanamke aliyekaa kwenye utasa miaka 20 aliongea maneno magumu sana. Akasema, kama ni hivi, hii mimba inayonitesa kuishi kutanifaa nini? Wote mnajua mwanamke anapokaa kwenye ndoa hajapata uzao anavyoweza kuhangaika. Lakini huyu alifika mahali pagumu sana, kutamani hata angekufa kabisa kuliko kuzaa kile alichokibeba. Unajaribu kuangalia, huyu angekuwa ana furaha, lakini hana amani wala furaha ya aina yote. Nini ninachotaka kukueleza? Biblia inasema ndani ya tumbo lake alibeba mapacha, na mmoja tunaona aliitwa jina Esau ambaye ni kurwa, na mwingine aliitwa jina Yakobo ambaye ni doto. Na Biblia inasema walianza kupigana tangu tumboni, na Mungu anasema hawa watakuwa na uadui na mafarakano tangu tumboni. Kwa hiyo Mungu anachotaka kutuonyesha hapa ni nini? Angalia katika familia yenu na ukoo wenu, unaweza kukuta mtu na ndugu hawaongei. Mtu anaweza kutafuta rafiki akamfunulia hata siri zake za ndani, akatoa hata msaada, lakini sio kwa ndugu ambaye wamezaliwa damu na tumbo moja. Na hiki ni kitu cha ajabu sana. Ikiwa Mungu anasema katika ile Zaburi ni vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, hapo ndipo Mungu ameamuru baraka. Lakini hakuna kitu kinaitwa umoja, hakuna kitu kinaitwa kukaa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao kumekuwa na mafarakano. Huu adui mtu anatafuta umeanzia wapi? Wameitwa wazee wa ukoo ili kusuluhisha migogoro ya kifamilia, halafu inakuwa bado ni shida. Hawa watu wanaweza wakakutana na kupatana kwenye tukio la msiba, baada ya kuzika kila mtu wake, hakuna namna wanaweza kukutana wakakaa kama ndugu. Oh, sikia mtu wa Mungu, huwa kuna baraka kubwa sana watu wanapokaa katika undugu, watu wanapokaa katika umoja, watu wanapokaa katika upendo, watu ambao ni wa familia moja. Hili ndilo kusudi ambalo Mungu analitamani. Lakini leo kuna familia nyingi watu wameumizana sana. Huyu anaweza kusikia ndugu yake amemharibia kabisa, hata kumsengenya, hata kusema mambo mabaya kwa watu. Huu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu muweze kusitiriana, mpango wa Mungu muweze kubebana. Lakini sikia maneno haya, Biblia inasema kulikuwa na ugomvi na mafarakano tangu katika lile tumbo alilokuwa amelibeba wale watoto, yule mwanamke anaitwa Rebeka. Sijajua aina ya tumbo lililokubeba wewe na ndugu zako. Yawezekana mjazaliwa kwa staili ya mapacha, lakini kuna namna ambayo mmetoka tofauti, ila ndani kulikuwa na kitu cha uadui kwenye hilo tumbo. Mtaingia kwenye maombi, mtaachilia sadaka na namna ya kutabiriwa. Sikia neno la Bwana. Huo uadui na mafarakano kwenye familia yenu, inafika mwingine atamani kuona unastawi, inafika mwingine atamani kuona kuna mahali unaenda, anaachilia hata kwenda kukuloga. Ndugu na ndugu wamelogana hapa ninaongea. Angalia hiyo familia namna mlivyokaa. Yuko ndugu yako amefanikiwa, lakini hawezi hata kuwasaidia, hata kuwavusha wengine. Oh, sikia neno la Bwana. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo amenituma juu ya hii familia iliyokuwa separated, hii familia iliyokuwa iko scattered, hii familia iliyokuwa haina umoja, hii familia iliyokuwa haina upendo, hii familia ambayo ina masengenyo, hii familia ambayo mwingine akifa anashangilia. Huo sio mpango wa Mungu. Tumbo la uzazi linaweza kuwa limetengeneza kitu cha staili hiyo. Nini inaweza kuwa kwa namna ya kawaida, lakini kwa kawaida undugu wa damu una nguvu Bwana. Ninaongea kwa sababu tulizaliwa watatu kwenye familia yetu, na mimi nimebaki peke yangu. Ndugu zangu walifariki, na siku ninaingia kwenye maombi kumuuliza Roho wa Bwana, shida moja aliyonieleza ni tumbo la uzazi. Kulikuwa na maagano huko ambayo yamewabana, yameendelea Fuatilia. Ndugu zangu wote walikufa umri unaofanana. Oh, ashukuriwe Bwana aliyenifunulia siri hii nikaweza kupita na kushinda, ili nije kuwa na majibu ya mtu ambaye amekwama. Nami ninaenda kuomba kwa dakika chache. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa wema wako. Ninaipeleka damu ya Yesu juu ya hilo tumbo la uzazi, nami ninavunja hilo agano, mapepo, roho za mafarakano, toka kwa jina la Yesu. Naweka amani, umoja, upendo. Haleluya, amen. Ubarikiwe. Shalom.
Amen. TikTok, Capital E.
Mshenga, nimekuelewa, ila ningependa nimfahamu kijana.
Hilo halina shida mzee wangu, kijana amejipanga.
Haya kijana, elimu yako?
Mimi kidato cha nne.
Kidato cha nne, kazi ipo. Na unajishughulisha na nini?
Mwambie boda boda.
Kijana, huna haja ya kunong'oneza bwana. Nimekusikia vizuri tu. Ila maadamu mmependana hakuna shida. By the way, nina kaswali kingine. Je, wewe ni mmoja wao?
Anamaanisha nini?
Anaulizia kama ni mmoja wa waliochanja.
Aha, kumbe. Baba, mimi nimechanja toka mwaka jana.
Sawa, hapo umenifurahisha. Maana bora ukose vyote nitakuvumilia kuliko kukosa chanjo ya corona. Bila shaka utakuwa umepata na booster pia.
Kiukweli hapo bado babangu, ila mimi na mwanao tunapendana.
Basi nenda kachome chanjo ya booster ndio tuendelee na taratibu nyingine.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani.
Vifurushi 10 vyenye bidhaa 1, 2, 3.